Wa Kijeshi kwa kunyanyasa na kutishia kufurusha wakazi kutoka kwa ardhi ya mababu zao katika jitihada za kupanua vituo vya mafunzo kwa wanajeshi. Akizungumza jana katika sherehe za mashujaa huko Isiolo, naibu gavana wa kaunti ya Isiolo James Lowassa amesema hatua ya kufurusha wakazi kutoka kwa ardhi yao ni ukiukaji wa sheria na unahujumu haki za wakazi hao. Aidha, ametaka idara husika kuhakikisha wakazi wote watakaoathirika na upanuzi huo wanapewa makao mbadala.
Nimeongea na governor, alikuwa amesukuma hayo mambo ya kuhakikisha kuwa tumeresolve mambo ya kambi zote za jeshi within Isiolo, iwe ni Soi, artillery, Sose na hawa wa 78. Iko at an advanced stage. Hata juzi rais akiwa hapa hivi, Mheshimiwa Duale alisema tunataka kumaliza once and for all, wananchi na jeshi waishi kwa amani. Hiyo jeshi kwa saa hii juzi wamenyima watu ambao wako downstream, wamenyima maji. Wana divert maji yote inaingia ndani ya kambi kupanda miti na damu za kuogelea. Lakini mwananchi wa chini anapata sewage kutoka kwa hiyo kambi mpaka cholera cases kutoka Disemba mpaka mwezi wa 4 ilikuwa inatusumbua hapa ndani, mpaka tukaenda kuelezea kuwa hii ni mbaya. Kwa hivyo jeshi lazima iheshimu wananchi. Governor amewaambia hakuna kuhama, yeye mwenyewe atahandle nini hayo mambo. Tunajua hayo mambo yako kotini, lakini yeye anasukuma, iko na advanced stage na rais yako ndani. Kwa hivyo wananchi wakae kwa mashamba yao, msikuwe na wasiwasi, mupande, tutawapatia mbegu, mpande mashamba yenu na mtavuna. Sisi sasa wanafunzi wetu wanatarajia kufanya mtihani. Hatungependa wanafunzi wetu ambao wako class 8 isemekane mtu amepata marks 150 na ule ako kwingine amepata 430. Hata kama ni helicopter itafikisha hiyo mitihani wapi? Kwa hiyo shule, kwa sababu kama ballot papers zilifika na helicopter, kwa nini mtihani isifike?
Serikali.